Hapa mmelamba dume hapa. Walikuwa wananisumbua Mheshimiwa Biteko kule wako Ushirombo kule. Wakati huo mimi niko Tabora pale. Huyu bwana anawafukuza vibaka kule Dar es Salaam. Alafu na wengine wale mnawafahamu. Eti wanakimbilia Urambo, wanakimbilia Nzega, wanakuja Igunga, wanabana pale. Nikamwambia ama mrudi kwa Makonda au msonge mbele mwelekee Kigoma, na kule kulikuwa kuna kanali kule. Nikasema hao wote chota sukuma ndani wote. Mkuu, mimi nimekwenda Tabora pale. Wewe ulikuwa unafika mara kwa mara bwana. Kazi ile imefanyika pale, mtu anakusomea. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunaomba kukueleza kwamba safari hii tumepanda miche ipatayo 200,000. Namwambia sikiliza wewe. Wewe usiniambie mambo. Miche 200,000 hapa, hata kuku watajua kuna miche 200,000 imepandwa. Mkuu, nakuomba uchunguze vizuri hizi takwimu zinazotolewa katika halmashauri zetu. Akikudanganya mwambie sawa, ndio. Mimi nikaenda pale Sikonge siku moja, kasoma taarifa nikamwambia sasa twende. Tumefika mahali nawaambia ile miti uliyosema mmepanda 500 nataka niione. Tunafika kitalu hakuna, nauliza kiko hapa, anasema kiko hapa hapa. Utafikiri kinakupwa. Nikakokota ule tusukuma ndani wote. Nakwenda pale hakuna kitalu. Namkuta mama mmoja Kinyamwezi banga Mrisho Gambo anafahamu. Mama eti wewe umewahi kuona hapa kitalu? Sasa kitalu kama kulikuwa kuna miche 500 ikiondolewa utaona vitako vyake vimebaki pale. Sioni. Anasema baba, nimelima mahindi hapa miaka 10 sijawahi kuona kitalu hapa. Nikamsimamisha kazi. Wewe huwezi kumsimamisha, nikasema hana adabu.